وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا MOHAMMADYN وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. قال: الباب الخامس في الوضوء وفيه مسائل. Leo biidhni albari tabaraka wa taala tunauanza mlango wa tano, tukiwa bado tuko kwenye kitabu Tahara. Albabu alkhamis, mlango wa tano, fi alwudhui, ni kuhusiana na udhu. Wa fihi masail, na kwenye kipengele hiki cha udhu kuna mambo kadhaa, kuna masail kadhaa. Almas'ala alula, mas'ala ya kwanza na jambo la kwanza, taarifuhu wa hukmuhu, utambulisho wa udhu, lakini kadhalika hukmu ya udhu. Nini maana ya udhu kilugha na kitaalamu, lakini kadhalika ni ipi hukmu ya kutawadha. Qala alwudhu lughatan, neno udhu katika lugha ya Kiarabu mushtaqqun min alwadaa, linatokana na neno alwadaa, na maana ya alwadaa, qala wa hiya alhusnu wan-nadhafa, na wadaa maana yake ni uzuri na unadhifu. Kwa hiyo asili ya neno alwudhu inatokana na neno alwadaa. Kwa hiyo alwadaa maana yake ni uzuri na unadhifu. Kwa hiyo kadhalika neno alwudhu katika lugha ya Kiarabu linabeba maana ya uzuri na unadhifu. Qala wa shar'an, na katika matumizi ya sheria neno udhu maana yake nini? Qala isti'malu alma'i, ni kutumia maji, fil a'dha'i al-arba'a, katika kuosha viungo vinne au kusafisha viungo vinne. Wahia, na hivyo viungo vinne, alwajhu, uso, waliyadani, na mikono miwili, warasu, na kichwa, warijlani, na miguu miwili. Utakuja kuona kwamba panaposemwa uso inaingia kusukutua pamoja na kupandisha maji puani, vyote viko kwenye paji la uso. Kinapotajwa kichwa yanaingia kadhalika masikio, sababu masikio mawili ni katika kichwa. Na hivi viungo vinne ambavyo nimevitaja ndio vile ambavyo vinaitwa viungo vya lazima kusafishwa wakati wa kutawadha. Idhan, udhu ni kutumia maji katika kusafisha viungo vinne, ala sifatin makhsusatin fi shar'i, kwa namna maalum iliyoelekezwa kwenye sheria, kwa namna maalum. Lakini kadhalika ala wajhi taabudi lillahi ta'ala, anayefanya hivyo awe anafanya ikiwa ni kwa ajili ya ibada anayoifanya kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Maana yake mtu anaweza kuosha hivi viungo kwa namna iliyoelekezwa ya udhu, lakini madamu hafanyi hivyo ibadatan, hapo anakuwa bado hajachukua udhu. Kwa hiyo ni mambo matatu takriban ambayo yanatakiwa yawepo kwenye udhu, ndipo ambapo ibada ya udhu itakuwa imekamilika. Kutumia maji kwenye kusafisha viungo vinne, usafishaji ulioelekezwa na sheria, usafishaji maalum, lakini iwe ni kwa ajili ya kutekeleza ibada wakati unasafisha viungo hivyo. Qala wa hukmuhu, na hukmu ya kutawadha, ikiwa tumeshajua kutawadha, annahu wajibun, ni wajib, Ni lazima ala almuhdithi, kwa yule aliyekuwa na hadathi, idha arada salata, anapotaka kuswali, wama fi hukmiha, lakini kadhalika anapotaka kufanya kile ambacho hukumu yake ni kama hukumu ya swala katika kutawadha, katawafi, kama vile kufanya tawaf, kuizunguka Alkaaba ni sharti kutawadha, na tawaf ni kama swala, isipokuwa tu swala hairuhusiwi kuzungumza, tawaf inaruhusiwa kuzungumza. Kwa hiyo katika yale ambayo ni sharti kwenye kufanya tawaf ni pamoja na kutawadha. Qala wa masi almushafi, lakini kadhalika wakati mtu anapotaka kubeba msahafu anatakiwa atawadhe. Taban ala khilafin baina alulama, kwamba je, ni lazima kutawadha kwa yule ambaye anataka kukamata msahafu au sio lazima? Lakini laula wal afdal ni mtu kuwa tahir, kuwa msafi, kuwa na udhu. Kwa hiyo tumetambua udhu nini na hukumu ya udhu kadhalika ni nini. Kwa mujibu wa haya maneno kwenye kubainisha hukumu ya udhu, katika hali ya kawaida kuwa na udhu si wajibu, japokuwa inapendeza. Katika hali ya kawaida hakuna ibada yoyote ambayo iko mbele yako unataka kuifanya ambayo katika masharti yake ni lazima uwe na udhu. Hakuna ibada hiyo. Katika hali kama hiyo kuwa na udhu inapendeza na ni ishara ya iman, ishara ya kheri, si lazima. Lakini pale unapotaka kufanya ibada ambazo unatakiwa uwe tahir, uwe na udhu, hapo hukumu ya udhu inakuwa ni wajib, na ndiyo ambayo ameieleza hapa, annahu wajibun ala almuhdithi idha arada as-sala. Maana yake aliye na hadathi kama hataki kuswali au hataki kufanya ibada yoyote ambayo ni wajib kutawadha, inakuwa hukumu ya udhu wakati huo kwake si wajib, inarudi katika hali ya kawaida, annahu mustahabun, inapendeza. Almas'ala thaniya, jambo la pili, mas'ala ya pili, ad-dalilu ala wujubihi wa ala man yajibu wa mata yajibu, dalili juu ya ulazima wa kutawadha na ni nani ambaye anatakiwa kutawadha na ni wakati gani inakuwa ni wajib kwake kutawadha. Ama dalilu ala wujubihi, ama dalili juu ya wajib ulazima wa kutawadha, faqauluhu ta'ala, ni maneno ya Allah katika suratul Maida aya ya 6. Aya takriban sote tunaijua, ya ayuha alladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min algha'it aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj walakin yuridu liyutahhirakum wa liyutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun. Aya hii imeeleza habari za udhu, kadhalika habari za kutayammam. Enyi mlioamini, mnaposimama kwa ajili ya kuswali katika maandalizi, tawadheni kwa kuosha nyuso zenu na mikono yenu mpaka kwenye fundo hizi, kongo sijui zinaitwa au. Kadhalika panguseni vichwa vyenu na osheni miguu yenu mpaka kwenye fundo mbili. Wamsahu biruusikum, panguseni vichwa vyenu. Kwa hiyo almashru' fi ra'si almashu, wakati wa kutawadha kinachotakiwa kwenye kichwa ni kupangusa, sio kuosha. Wa arjulakum, na miguu yenu. Miguu yenu mnaifanyaje? Mnaipangusa nayo. Wa arjulakum, ikiwa tutasoma hii wa arjulakum kwa lam yenye fatha bi maana bin nasbi, hii wa arjulakum itakuwa haijaunganishwa na vichwa, imeunganishwa na vitu vingine. Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum wa arjulakum bin nasbi, osheni nyuso zenu, mikono yenu na miguu yenu. Na lau ingelikuwa imeunganishwa na vichwa ingekuja hivi wamsahu biruusikum wa arjulikum, Naam, kipo kisomo ambacho kinasoma biljarri, wa arjulikum, na miguu yenu. Alqiraa sahiha wal maana aidan sahih, sababu kuna wakati, sio nyakati zote, kuna wakati almashru' fi rijlaini almashu. Mfano mtu anapokuwa amevaa soksi au amevaa alkhuf. Kwa hiyo qiraa hicho cha biljarri kitafanya kazi wakati huo, walaysa fi kulli alahwal, kama walivyodai baadhi ya wale ambao wamedai kwa ufahamu usiokuwa sahihi. Wamsahu biruusikum, panguseni vichwa vyenu. Kwa hiyo arrasu yumsahu fi kulli hal. Wa arjulakum, naosheni miguu yenu, ila alka'baini, mpaka kwenye fundo mbili. Huo ni udhu, na hapa vimetajwa viungo ambavyo ni furudhul wudu, ni lazima vifikiwe wakati wa kutawadha. Wa in kuntum junuban fatahharu, na mkiwa mna janaba basi jitahirisheni. Na jinsi ya kujitahirisha na janaba ni kuoga, ikishindikana kuoga ni kutayammam. Wa in kuntum marda au ala safarin au jaa ahadun minkum min algha'it, mnapokuwa wagonjwa mkawa hamwezi kutumia maji kwa ugonjwa mlionao, au mko safarini hakuna maji au maji yaliyopo hayatoshi, au jaa ahadun minkum min algha'it, au mtu ameenda kujisaidia bimaana udhu wake umetenguka, au lamastumun nisaa, au mkakutana na wake zenu, falam tajidu ma'an, alafu msipate maji ya kutawadhia au ya kujitahirishia, fatayammamu sa'idan tayyiba, tayamamuni kwa kutumia mchanga msafi. Famsahu biwujuhikum, wakati mnatawadha sasa ni tofauti Famsahu biwujuhikum, panguseni tu nyuso zenu. Kwa hiyo kwenye kutawadha kwenye kutayammam tunapangusa. Wa aidiakum minhu, na kadhalika panguseni mikono yenu kwa huo mchanga. Wa in kuntum marda au ala safarin au jaa ahadun minkum min algha'it au lamastumun nisa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Kama ambavyo kwenye kujitahirisha Allah ametaja vitahirishi viwili, maji au mchanga. Kadhalika kwenye vile ambavyo vinawajibisha kutumia maji au mchanga Allah ametaja vya aina mbili, ima viwe vile ambavyo vinaleta hadathi ndogo kama kujisaidia, au vile ambavyo vinamwajibisha mtu kujitahirisha tahara kubwa, kukutana na mwanamke, au lamastumun nisa. Falmuradu bilmulamasa fi alaya ala sahihi aljimaa, na si mulamasa kumshika mtu hivi, kumshika mwanamke, hapana. Lamsu almar'ati alajnabiyya fi alfiqhi shafi'i na fiqhi nyingine, baadhi wanaona min nawaqidh alwudu, katika vitu vinavyotengua udhu, kumgusa tu mwanamke, kumgusa hivi kwa mkono mwanamke ambaye si maharamu wako, alajnabia ambaye unafaa kumuoa. Na wamestadili na aya hii katika dalili zao, au lamastumun nisa. Lakini ala sahih katika tafsiri ya Ibn Abbas pamoja na wengine, anasema Ibn Abbas, inna Allaha hayyun, hakika Allah ni mwenye haya. Kwa hiyo jimaa akaita ndani ya Qur'an kwa lugha ya almulamasa. Falmuradu bilmulamasa au lamastumun nisa aljimaa wa laysa allamsu bilyad. Binaan ala hadha, kwa msingi huu, lamsu almar'ati alajnabiyya laysa min nawaqid alwudu, kumgusa mwanamke ambaye ni ajnabi, mwanamke wa kando, si katika vitengua udhu. Na taban vitakuja kutajwa vitengua udhu, ngoja tuone wakati huo na hiki kitakuwemo au la, na kama kitakuwemo tutakitoa insha Allah. Kwa hiyo aya hii ni aya ambayo inaeleza uwajibu wa mtu kutawadha anapotaka kusali, na taban imetajwa swala, lakini hata ibada nyingine ambazo sheria imebainisha kuwa ni wajibu kutawadha, mtu anatakiwa atawadhe kama ilivyo nini at-tawaf. Na taban at-tawaf inashabihiana na swala hii ya kawaida kama tulivyoeleza. Katika mambo ambayo yameibuka tutakuja kuona huko mbele, lakini wacha niliseme kabla sijasahau. Salatul janaza, Almaruf almu'tad, tunachokijua na tulichokizoea, tunatawadha tunapotaka kuswali swala ya jeneza, si ndio? Kwa sababu imeitwa swala katika sheria. Sallu ala sahibikum man salla ala aljanaza, na katika maneno mbalimbali ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Falmuttafaqu alayhi inda aljumhur, walichowafikiana wengi katika wasomi, salatul janaza ni wajib anayeswali kuwa na udhu. Yapo maneno ya Imamu Shaabi alayhi rahmatullahi ta'ala, yeye akasema hapana, hii salatul janaza ni dua tu. Ni nini? Ni dua tu. Kwa hiyo ndio maana hamna rukuu, hamna sijida. Kwa hiyo mtu hata ukiswali bila udhu mafish mushkila. Lakini kauli yao hii ni kauli marjuh. Wakaulizwa kama mtasema inafaa kuswali bila udhu, manake inafaa kuswali bila kuelekea kibla. Kwenye hilo mnasemaje? Walipoulizwa kwenye hilo mnasemaje, wakasema basi watu watawadhe tu. Manake ukisema kumswalia mtume pia ni swala, naam, na si sharti kutawadha, naam, pia si sharti kuelekea kibla wakati unamswalia mtume. Lakini je, kuswalia maiti unaelekea kibla, unaelekea utakapo? Hayo unaelekea kibla. Tunaambiwa hata unapomswalia yule ambaye yuko mbali, salatul ghaib, mfano unamswalia yuko huku huku, itakuwa Dodoma mfano, Mfano huku ni South Africa. Haya, South Africa, na kibla kiko wapi? Upande huu. Unayemswalia yuko huku, kibla kiko huku, unaelekea wapi? Unaelekea kibla. Ni sharti kuelekea kibla kwenye salatul jinaza. Kwa hiyo swala ya maiti nayo pia yushtaratu fiha alwudu wat-tahara. Wa qawluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini kadhalika katika dalili zinazoonyesha ulazima wa kutawadha, maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, la yaqbalu Allahu salatan bighairi tuhur, Allah haikubali sala pasi na udhu. Sala bila udhu haikubaliwi. Wala sadaqatan min ghulul, na wala Allah haikubali sadaka iliyotolewa kwenye mali ya haramu. Taban aslu alghulul ni ile mali iliyoibwa kwenye mali ya ngawira. Yarhamukallah, mali iliyoibwa kwenye mali ya ngawira, hiyo ndio inaitwa alghulul. Lakini fil akhir kila mali ya haramu inaingia kwenye neno alghulul. Kwa hiyo tafsiri ya ujumla, wala sadaqatan min ghulul, ay wala sadaqatan min haram, fa inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Kuna mtu mmoja inasimuliwa katika wale ambao walikuwa na fiqhi haba, yeye alikuwa anasema inafaa kuiba mali ya mtu kama utakuwa na nia ya kutoa sadaka. Unakwenda kuiba kama milioni alafu unatoa sadaka 200,000, inakuwa ile mali ya wizi ni sababu pia ya kupata thawabu mbele ya Allah azza wa jalla. Akaambiwa naam, sadaka ni kitu kizuri, lakini Allahu tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Utaendelea tu kupata madhambi, utapata madhambi ya kuiba, lakini mwisho wa siku utakuwa umeipunguza ile hela uliyoiba, na kile ulichokipunguza wala hupati thawabu. Idhan hadithi ni dalili ala wujubi alwudu, la yaqbalu Allahu salatan bighairi tuhur. Wa qawluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakin kadhalika maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, la yaqbalu Allahu salata man ahdatha hatta yatawadda, Allah haipokei sala ya yule aliyesibiwa na hadathi, aliyetengukwa na udhu mpaka atakapo tawadha. Hivyo inapotokea umetengukwa na udhu, anta fi sala, kata sala, nenda katawadhe, uje uswali tena. Qala walam yunqal an ahadin min almuslimina fi dhalika khilafun, na haijaripotiwa khilafu kutoka kwa yoyote katika Uislamu kwamba unapotaka kuswali lazima utawadhe. Qala fathabatat bidhalika mashru'iyatu alwudu'i bilkitabi was-sunnati wal-ijma'. Kwa hili inathibiti kwamba udhu ni sheria kwa mujibu wa Qur'an, Sunna Na itifaki ya wanachuoni. Wa amma ala man yajibu, ama nukta ya pili ni wajib kwa nani? Nani ambaye ni wajib kwake kutawadha? Qala fayajibu ala almuslimi albalighi alaqili, kwa lugha fupi almukallaf. Sawa, sababu katika sifa za mukallaf lazima awe muislamu aliyebaleghe mwenye akili. Huyu anaitwa almukallaf, aliyekalifishwa na sheria. Bimaana ghairu almuslim wa in tawadda fawudu'uhu la athara lahu, asiyekuwa muislam akitawadha ule udhu hauna athari. Mwana mdogo akitawadha kadhalika, kwa sababu hajakalifishwa shar'an, inawezekana udhu utasihi, lakini kwake haikuwa wajibu. Kadhalika almajnun, asiye na akili, hata akitawadha huo udhu anakwenda kuufanyia nini? Fayajibu ala almuslimi albaligh alaqili, ni wajib kutawadha kwa muislam aliyebaleghe mwenye akili, idha arada salata, pale anapotaka kusali, wama fi hukmiha, au anapotaka kufanya kile ambacho hukumu yake ni kama hukumu ya sala kwenye kulazimu kutawadha. Wa amma mata yajibu, ama ni wakati gani ni wajib kutawadha? Qala fa idha dakhala waqtu sala, unapoingia wakati wa sala ni wajib kutawadha. Idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Au arada al-insanu al-fi'l alladhi yushtaratu lahu al-wudu, au mtu akataka kufanya jambo ambalo ili alifanye sharti ni kutawadha. Wa in lam yakun dhalika mutaalliqan biwaqtin, hata kama hilo jambo halihusiani na muda. Swala inahusiana na muda, lakini akitaka kufanya jambo jingine ambalo ni sharti kutawadha, anatakiwa atawadhe hata kama halihusiani hilo swala na muda maalum. Katawafi, kama vile kufanya tawaf, atawafu bilbaiti alharam, wa masi almushafi, na kukamata na kubeba msahafu. Almas'ala thalitha, jambo la tatu katika udhu, fi shurutihi, masharti ya udhu. Ni masharti gani yanatakiwa yawepo ili udhu uwe sahihi? Alif, sharti la kwanza, alislamu walaqlu watamyiz. Uislamu, akili, watamyiz. Tamyiz ni wanahitaji Waswahili au upambanuzi, eh? Upambanuzi. Unajua hiki ni hiki na hiki ni hiki, hiki ndicho, hiki sicho. Na umri ambao wengi katika wanachuoni wanautaja umri wa tamyiz ni miaka 7. Lakini mwisho wa siku miaka sio dili, ni ile akili ya kuweza kupambanua tu kitu. Inawezekana mtu akawa chini ya umri wa miaka 7 na tayari anayo tamyiz. Mwingine inawezekana akavuka 7 lakini bado mbumbumbu, hana kitu, hajui hiki ni kipi na hiki ni kipi. Unampa hela, nenda dukani kanunue sukari, anakwenda kununua Big G. Huyu bado huyu. Na hii ikhtilafu na huu tofauti tunauona kwa watoto wetu ambao tunawalea au tunaishi nao, Ijapokuwa alghalib sinu albulugh ni hiyo 7, lakini inawezekana duna dhalika kadhalika mtu akawa na tamyiz, kama anavyoeleza mmoja katika masahaba kwamba nilihifadhi kitu alikifanya Mtume alayhi salatu wassalam, na wakati huo nilikuwa na miaka 5. Qala fala yasihhu min alkafiri, udhu hauwi sahihi unapotawadhwa na kafiri. Kafiri akitawaza udhu wake sio sahihi. Wala almajnun, wala mwenda wazimu. Wala yakunu mu'tabaran, wala udhu hauzingatiwi. Min as-saghiri, unapotawadhwa au unapotawazwa na mdogo, alladhi duna sinni tamyiz, ambao yuko chini ya umri wa upembuzi huo. Kwenye mtoto mdogo alladhi lam yablugh sinna tamyiz, hajasema la yasihu, amesema la yu'tabaru. Kwa inawezekana ukawa sahihi lakini hauzingatiwi, maana hajakalifishwa kufanya chochote katika mambo ya ibada, miongoni mwa ibada ambazo sharti ni pamoja na kuwa na udhu. Kwa sharti la kwanza ni alislam wal aqlu wat tamyiz.
Ba, sharti la pili an-niyya, nia kwamba hichi ninachofanya ni udhu. Bimaana mtu akitawadha kama udhu ulivyo kawaida, lakini nia yake haikuwa kutawadha, hapo hamna udhu. Kadhalika ibada zote. Ndio maana unatakiwa ufanye ibada ukiwa una akili yako, ili ujue unafanya nini. Na tunatambua kwamba nia mahala pake ni wapi? Moyoni. Nia, sharti ya pili ni nia, kwa hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, innamal a'malu binniyat, hakika matendo huzingatiwa na hulipwa kwa mujibu wa nia. Innamal a'malu binniyat, hakika matendo huzingatiwa kwa nia ya mtendaji. Qala wala yushra'u at-talaffudhu biha, wala si sheria kuitamka nia, si katika udhu wala katika sala wala katika ibada nyingine. Kwa hiyo kuna ibara ambayo wanachuoni wanaitumia, an-niyatu mahalluha alqalbu wat-talaffudhu biha bid'a, nia mahala pake ni moyoni na kuitamka ni bid'a. Pamoja na haya, wapo wazee mpaka leo wanapotaka kutawadha, na waitu sijui sunnat alwudhu'i, na waitu sijui fardh alwudhu'i, na wengine bado wana zile nyiradi za kiungo kwa kiungo. Anapoosha uso, Allahumma bayyid wajhi yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Anapoosha mkono, Allahumma a'tini kitabi biyamini. Kuna kitu kama hivyo nafikiria, sijajihifadhi vizuri hizi nyiradi, lakini kuna vitu vinafanana na hivyo. Hii ni kujipa tabu tu. Madamu unajua nakwenda kule bombani na kwenda kutawadha, basi inatosha. Yaani mpaka umefika kwenye bomba pale, unafungua bomba, hujui unataka kufanya nini, labda kama akili haipo. Lakini kama akili ipo, mpaka unafika kule unajua kabisa kilicholeta hapa ni 1, 2, 3. Wala yushra'u at-talaffudhu biha ay bin-niyya, wala si sheria kuitamkania, liadami thubutihi ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuwa hili halijathibiti kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Jim, sharti la tatu, almau tahur, ni kutumia maji safi. Lima taqaddama fil miyahi, kwa yale yaliyoelezwa wakati tunazungumzia masala ya maji. Amma almau najis fala yasihu alwudhu bihi, ama maji ambayo ni machafu si sahihi kutawadhia maji hayo. Kwa hiyo maji unayoyatumia kwenye udhu ni lazima yawe maji safi ambayo unaweza kujisafishia. Dal, sharti la nne, izalatu ma yamna'u wusul alma'i ila albashara min sham'in au ajinin wa nahwihima katila'i al-adhafir alladhi yu'rafu baina an-nisa'i al-yawm, kuondoa kile ambacho kinazuia maji kufika kwenye ngozi, mshumaa uliokuyayukia, ngano au mfano wake. Na mfano wa hivi viwili ni baadhi ya marangirangi ambayo yanapakwa kwenye kucha na wanawake wanayajua haya mambo. Kwa hiyo kama sehemu ambayo inatakiwa ifikiwe na udhu wujuban, maji yafike, pakiwa na kitu ambacho kinazuia udhu wako utakuwa bado una mashaka. Kwa hiyo kiondoe kile ambacho kinazuia, baada dhalika utawadhe ili viungo vya udhu vyote vifikiwe na maji. Ha, sharti la tano, alistijmaru au alistinja, kustanji, kujisafisha. Lakini wakati gani? Inda wujudi sababihima lima taqaddama, pale inapopatikana sababu kujisaidia au mfano wake. Kwa hiyo likitokea hilo kabla ya kutawadha, unatakiwa kwanza ujisafishe, alafu ndio ingie kwenye kutawadha. Usitawadhe kwanza alafu ndio ukaenda kustanji, itakuwa udhu wako umeuharibu. Wau, sharti la nne, la sita, almuwalat, kufuatisha hiki baada ya hiki.
Unaosha uso, unakuja mikono bila ya kutengeneza gipu. Sio unatawadha, unaosha mikono, unasukutua, unapandisha maji puani, unaosha uso, unatoka kidogo, kama unauza duka kuna mteja unaenda kumuuzia. Unamaliza pale dakika kama 5, 6, 7 mpaka unarudi kwenye ndoo ya maji, huu uso ushakauka. Alafu unaendelea kwenye mkono. Hapana. Panatakiwa almuwalat. Baada ya kiungo hiki bila ya kuchelewa kinakuja kiungo kingine. Zai, sharti la saba hilo. At-tartib, utaratibu. Utaratibu manake unaanza mkono, kinafuata mdomo kusukutua, inafuata kupandisha maji puani, inafuata kuosha uso. Kwa hiyo uende kwa utaratibu huo kama ilivyoelezwa. Na aya imeeleza utaratibu. Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum. Kwa hiyo kinachotakiwa at-tartib. Almuwalat ni kufuatisha hiki baada ya hiki, at-tartib ni kwenda kwa mpangilio ulivyo. Qala wa sayati alkalamu alayhima ba'da qalil, na mazungumzo yatakuja kuhusiana na hivi viwili almuwalat wa tartib muda si mrefu. Ha, sharti la nane hilo. Ghaslu jami'i al-a'dha'i alwajibi ghasluha, kuosha viungo vyote ambavyo ni wajib kuviosha. Almas'alatu rabi'a, jambo la nne kwenye udhu, furudhuhu. Ai, maana yake, maana ya furudhul wudhu ni a'dha'ul wudhu, viungo vya udhu. Japo neno furudhu Swahilini tunafasiri kwamba faradhi za udhu, lakini faradhi maana yake si kile ambacho lazima ukifanye. Kwa hiyo hapa furudhul wudhu bi maana al-a'dha'u allati yajibu ghasluha inda alwudu au tandhifuha inda alwudu, ni vile viungo ambavyo ni wajibu kuviosha au kuvisafisha wakati wa kutawadha, ndio furudhul wudu, a'dha'u alwudu. Qala wa hiya sita, navyo ni sita. Viungo vya udhu ambavyo ni lazima uvisafishe ni sita, au kwa lugha tuliyozoea faradhi za udhu ni sita. Ya kwanza, ghaslul wajhi bikamilihi, kuosha uso wote. Uso unaanzia wapi? Hapa hapa hapa, sijui mwanzo wa nywele au mwisho wa nywele, mpaka huko chini ya kidevu. Huko kidevu pia uso. Alafu hapa kwenye sikio mpaka huu wote uso. Kwa hiyo unapoosha ile style ya uoshaji hivi, kama unatoka usingizini, huku kukavu na huku kukavu, bado hujamaliza kuosha uso. Kwa hiyo unapoosha maji lazima yazunguke, utendee haki uso wako. Ghaslu alwajhi bikamilihi, kuosha uso wote. Liqaulihi ta'ala, kwa maneno ya Allah azza wa jalla, idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, alaya. Wa minhu, na katika yale yanayoingia kwenye kuosha uso, almadmadha ni kusukutua, walistinshaqu, na kupandisha maji puani. Almadmadha ni kusukutua, na tutakuja kuona kwamba kwenye kusukutua mtu unatakiwa ufanye almubalagha, kadhalika kwenye istinshaq, ila kwa yule aliyefunga. Sukutua vizuri, pandisha maji puani vizuri. Wengi wetu hatulifanyi hili, nasallallahu salama. Kwenye kupandisha maji puani huwa tunaipiga tu pua hii, alafu unatoa vitu vingine wala sio maji. Kama mtu anapandisha ile sio fwa, wewe umeingiza nini kelele zote? Kwa hiyo kinachotakiwa ni almubalagha. Mtume anasema wabaligh fil istinshaqi illa an takuna saiman, pandisha maji vyema wakati unapandisha maji puani, isipokuwa unapokuwa umefunga yasije yakateremka. Qala lianna alfama wal anfa min alwajhi, kwa nini inaingia katika kuosha uso, kusukutua na kupandisha maji puani? Anasema kwa sababu mdomo na pua ni katika uso. Mdomo na pua ni katika uso. Ndio maana kwenye kusujudu tutakuja kuona viungo vya kusujudia ni vingapi?
Saba, uso. Na panapozungumzwa uso ni pamoja na pua. Paji la uso likamate chini na pua pia igonge chini, kwa sababu pua ni katika uso. Na viungo vingine sita tunavijua. Kiungo cha pili cha lazima au faradhi ya pili katika furudhul wudu, ghaslu alyadaini ila almirfaqaini, kuosha mikono miwili mpaka kwenye fundo mbili hizi. Hii ndio almirfaq. Ila almirfaqaini maana yake hiki chenyewe pia kinaoshwa, unavuka hiki. Kwa hiyo alghaya tadkhulu fil mughayya, mpaka unaingia katika hiyo ardhi yenye huo mpaka. Unapoambia ardhi yangu hii hapa nimeweka mpaka, huu mpaka unakuwa nani? Wa kwako au huyu mwingine huko? Yaani huu mpaka ndio mwisho wa ardhi yangu. Huo mpaka wa nani? Wa kwako pia. Kwa hiyo unapoambiwa ila almirfaq, na hiyo mirfaq pia inaingia kwenye kuoshwa. Kwa hiyo unaivuka, usiwe chini yake, hapana, na yenyewe pia ioshwe. Liqaulihi ta'ala wa aydiyakum ila almarafiq, naosheni mikono yenu mpaka kwenye fundo za mikono. Faradhi ya tatu, mashu rasi kullihi ma'al udhunaini, kupangusa kichwa chote pamoja na masikio mawili. Liqaulihi ta'ala wamsahu biruusikum, panguseni vichwa vyenu. Wa qawluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakin kadhalika maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, al-udhunani min ar-ra'si, masikio mawili ni katika kichwa. Yani masikio nayo yana hukumu ya kichwa. Kichwa kinapanguswa, masikio pia yanapanguswa. Qala fala yujzi'u mashu ba'dhi ar-ra'si duna ba'dhihi, hivyo basi haifai kupangusa sehemu ya kichwa sehemu nyingine ikaachwa. Wamsahu biruusikum, hakuna tab'idhi hapa, ijapokuwa wapo waliosema alba'u litab'id, wapo hawa Wamsahu bi ba'dhi ruusikum, wamefasiri hivyo, panguseni sehemu katika vichwa vyenu, lakini almatlub ni kichwa chote unatakiwa ukipanguse. Kaifa dhalika, unapochukua maji unakuja nyuma alafu unarudi mbele, maji yale yale unakuja kwenye masikio, unaweka hiki kidole ndani. Kidole cha shahada kinakaa kwenye tundu ya sikio, kidole gumba kinakaa kwenye mgongo wa sikio. Hiki kidole cha shahada kinatembea humu kwenye mitaro ya sikio, alafu kinakuja kwenye ndewe, alafu kidole gumba kinamaliza mgongo wa sikio. Kwa hiyo sikio linapanguswa ndani na nje, usilipue tu hujulikani umefanya nini. Hapana, pita ndani, kadhalika pita nje. Khalas, marra bas. Faradhi ya nne, ghaslu rijlaini ila alka'baini, kuosha miguu miwili mpaka kwenye fundo mbili. Haya macho mawili ya miguu haya, kulia na kushoto, ndio ka'baini hizo. Liqaulihi ta'ala, kwa maneno ya Allah azza wa jalla, wa arjulakum, naosheni miguu yenu, ila alka'baini, mpaka kwenye kongo mbili. Nafsu shay, mpaka kwenye kongo mbili, manake kongo mbili pia zinaingia kwenye kuoshwa, sio chini yake, sio katikati yake, na zenyewe zote zinaingia kwenye kuoshwa. Kwa hiyo utapanda juu kidogo. Faradhi ya sita hapa sio kiungo, ya tano afwan, sio kiungo tena, ni utaratibu sasa. At-tartib ni utaratibu. Tumesema utaratibu maana yake nini? Kiungo baada ya kiungo kama ilivyoratibiwa, kwamba hiki kinaoshwa baada ya hiki, hiki kinafuata baada ya hiki. Huu ndio utaratibu. Kwa hiyo ustawaze ukaanza miguu, ukaja uso, ukaja mikono, utakuwa unatuvuruga. Lianna Allah Ta'ala dhakarahu murattaban, kwa sababu Allah hivyo viungo vya Oshwa kwenye udhu vyenyewe anavitaja kwa utaratibu. Watawadda Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam murattaban au murattiban ala hasabi ma dhakara Allah subhanahu alwajha falyadaini farrasa farrijlain. Kadhalika Mtume alipotawadha alayhi salatu wassalam alienda kwa utaratibu ule ule uliotajwa na Allah, uso, mikono, kichwa, miguu, kama warada dhalika fi sifati wudu'ihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi hadithi Abdullah ibn Zaid wa ghairihi, kama ilivyokuja katika kuelezea udhu wa Mtume alayhi salatu wassalam kwenye hadithi ya Abdullah ibn Zaid pamoja na wengine. Faradhi ya sita, almuwalat, kufuatisha. Vipi? Qala bi an yakuna ghaslu al'udwi aqiba alladhi qablahu mubasharatan biduni ta'khir. Kufuatisha maana yake ni kuosha kiungo kinachofuata mara tu baada ya kiungo kilichomaliza bila ya kuchelewesha, mubashara. Faqad kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yatawaddau mutawaliyan, kwa sababu Mtume wakati alipokuwa anatawadha alikuwa anatawadha mtawalia, kwa kufuatana hivyo. ولحديث خالد بن معدان أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم رأى رجلا يصلي، لكن pia kwa hadithi ya Ibn Ma'dan kuwa Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kumuona mtu anasali, wa fi dhahri qadamihi lum'atun, na kwenye mgongo wa unyayo wake kuna baka, kuna sehemu inaonekana haijaguswa na maji kabisa, lum'a kama baka hivi, kama shilingi ile wanaita Waswahili shilingi, lakini nafikiri Kiswahili sahihi hapa ni baka, eneo kama vile lina doa, ishara kwamba ile eneo halijaguswa na maji. Qadra dirhamin, baka lenyewe ni kiasi ya dirham, kama wastani wa shilingi 500 au shilingi 20 ile ya zamani zamani kidogo, au shilingi 5. Lam yusibha alma, ile sehemu haijasibiwa, haijaguswa na maji. Faamarahu an yuida alwudhu'a, bwana Mtume akamuamrisha arudie kutawadha, hana udhu huyo. Qala falau lam takun almuwalatu shartan la amarahu bighasli ma fata, lao ingelikuwa kufuatisha si sharti, bwana Mtume angemwamrisha atie maji pale pale tu ambapo hapana maji, kiungo kile kile tu akioshe, lakini akikuosha itakuwa ni udhu wa kiungo kimoja, na madamu kaacha ile sehemu, ina maana udhu mzima haujakamilika. Kwa hiyo anatakiwa arudie nini? Udhu mzima. Qala walam ya'murhu bi'adati alwudu'i kullihi, na kama ingekuwa kufuatisha si sharti, bwana Mtume asingekuwa na haja ya kumwamrisha arudie udhu wote. Qala wallum'atu, na neno lum'a baka, almawdhi'u alladhi lam yusibhu alma'u fi alwudu'i aw alghusli, ni ile sehemu iliyobaki haijafikiwa na maji wakati wa kutawadha au wakati wa kuoga. Almas'ala alkhamisa, jambo la tano kwenye udhu, sunanuhu, sunanul wudu, mambo yaliyosuniwa yanayopendeza kufanywa kwenye udhu. Nini maana ya sunanul wudu? Anabainisha hapa. Qala hunaka af'alun yustahabbu fi'luha 'inda alwudu wa yu'jaru 'alayha man fa'alaha. Kuna mambo inapendeza na imesuniwa kuyafanya wakati mtu anatawadha. Wa yujaru 'alayha man fa'alaha, na atakayefanya anapata malipo inda Allah. Wa man tarakaha, lakini atakayeacha, fala haraja alayhi, hakuna ubaya kwake, la malamata alayhi, halaumiwi, ila ukiyafanya ndiyo ukamilifu. Watusamma hadhihi al-af'alu bisunanil wudu, na haya matendo haya mambo yanaitwa suna za udhu. Wa hiya, nayo la kwanza at-tasmiya, ni kusema bismillah. At-tasmiyatu fi awwalihi, kusema bismillah mwanzo wa udhu, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, la wudhu'a liman lam yadhkur isma Allahi alayhi, hana udhu bimaana uliokamilika, sio batili.
Uliokamilika. Udhu wake upo, lakini ukamilifu zaidi ilikuwa ni pamoja na hili. La wudhu'a liman lam yadhkur isma Allahi alayhi, fallamu hadhihi linafi alkamal. Hii lamu inapinga ukamilifu, ule ubora wa standard ya juu. Laisa linafi siha. Lamu hii haipingi kwamba usahihi wa udhu haupo, udhu sahihi, lakini ukamilifu zaidi ilikuwa ni kusema bismillah. Hadithi hii ameipokea Imamu Ahmad, Abu Dawud, Al-Hakim pamoja na wengine kwenye hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Ibn Salah amesema kuwa hadithi ni hasan, kadhalika Ibn Kathir, kadhalika al-Imam al-Iraqi na al-Imam al-Mindhiri wa Ibn Hajar wamesema hadithi hii ina nguvu, na Sheikh al-Albani amesema al-hadithu hadha hadithun hasan kwenye Irwaul Ghalil. Tumeyataja haya na Sheikh ameyataja, mimi nilikuwa nayasoma tu, maana wapo waliotia ila hii hadithi mpaka wakainyima kazi. Lakini kama wapo wanachuoni ambao wamesema hadith ni hasan, hadithi ni nzuri, yasluhu lil'amali bihi, hawa wana ziada ya maarifa. Walmuthbit muqaddamun ala nafi, anayethibitishwa au anayethibitisha kitu anatangulizwa zaidi kuliko anayepinga, kwa sababu anayethibitisha ana ziada ya maarifa kuliko yule anayepinga. Yaani ukisema jua limechomoza, mmoja akasema halijachomoza, mwingine akasema limechomoza, nani kauli yake sahihi? Huyu alisema halijachomoza manake hajaliona. Aliyesema limechomoza manake yeye kaliona. Kwa hiyo nani mwenye maarifa kuhusiana na jua? Huyu aliyeliona ndio muthbiti huyu. Hii ni sunna ya kwanza, tasmia fi awwal alwudu, bismillah, alafu unaanza kutawadha. Sunna ya pili, asiwaku, ni kusuwaki. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, laula an nashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki ma'a kulli wudu'in, kama sikuwachelea mashaka umma wangu ningeliwaamrisha wapige mswaki kila wanapotawadha. Na ilishatangulia hadithi mfano wa hii wakati tunazungumzia sunanul fitra, zile sunna za kimaumbile. Sunna ya tatu, ghaslul kaffaini thalatha, kuosha viganja viwili hivi mara tatu, fi awwali alwudu'i, mwanzo wa kutawadha. Na viganja viwili ni tumbo na mgongo, sawa sawa, usioshe tu hapa, ni vyote, tumbo batinul kaf na mgongo dhahirul kaf. Taban hii imetajwa kwamba ni katika sunanul wudu kwa sababu katika mambo ambayo tunatakiwa tuyatambue tunaposema kuosha mkono ni katika furudhul wudu. Mkono unaanzia wapi? Kwenye udhu. Unaishia huko si ndio? Lakini unaanzia huku kwenye vidole. Huu wote mkono jamani. Lakini ukigawagawa ndio utapata kuna kiganja, utapata kuna vidole, kuna kitu gani. Lakini unapozungumzwa mkono kwenye kutawadha, wote huu. Kwa hiyo hata wakati unaosha mkono usianzie hapa kuja huku. Kiganja pia unakiosha wujuban. Hapo sasa inakuwa ni wajib. Hata kama ulikiosha mwanzo wakati wa kutawadha isti'baban, lakini wakati unaanza kutawadha uliosha kiganja isti'baban. Wakati unaosha mkono unatakiwa uoshe tena kiganja wujuban. Tunaelewana jamani? Tusikate mikono yetu wakati mizima kwenye kutawadha tukaanzia hapa, hapana, tuanzie huku. Kwa hiyo sunna ya tatu, ghaslul kaffaini, kuosha viganja viwili, thalathan, mara tatu, fi awwali alwudu'i, mwanzo wa kutawadha. Na hii pia ni katika sehemu ya kuandaa mikono yako iwe salama kwa ajili ya kusafisha viungo vingine. Maana utakuja kusukutua, utakuja kuosha uso, kuna macho hapa, labda utataka kutoa tongo. Ndio maana katika vitu vilivyosuniwa, mtu anapoamka, anapotaka kutawadha, hasa yale maji ya kuchota umumu kwenye bakuli, kabla ya kutumbukiza mkono, osha mkono wako nje. Inafaa kutawadha kwenye maji ambayo yako ndani ya bakuli, Humu misikitini na sehemu nyingine tunatumia mabomba mubashara, lakini inawezekana kwenye misikiti ambayo inakulateni birika, mnachota na kata alafu, au mnachota na kopo, mnatawadhia kutoka kwenye kopo hilo hilo, au wengine kwenye birika hilo hilo, birika kabisa. Iko baadhi ya miji hasa kwenye kanda hizi za pwani bado ana staili ya kutumia mabirika mpaka leo. Birika saizi hii kumewekwa kata pembeni, na zile kata kazi yake mara nyingi huwa ni kuoshea mikono tu. Unachota unaosha mkono pembeni, baada ya hapo wewe unagida tu kwenye birika. Unachota, unasukutua, unatema kando, unaosha mkono wa hakadha. Kwa hiyo imesuniwa hasa kwa yule anayetoka usingizini, anapotaka kuanza kutumia maji kwenye udhu, mfano wake mikono yake aoshe pembeni. Kwa nini? Kwa sababu hajui mikono imelala wapi. Inawezekana kuna sehemu uliweka mikono yako, huwezi kuiweka hiyo mikono ukiwa uko macho, na si sehemu nadhifu, si sehemu safi. Kwa hiyo kuosha viganja viwili mara tatu ni katika sunna, lifialihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam dhalika, kwa kuwa Mtume kalifanya hilo. Idh kana yaghsilu kaffaihi thalathan kama warada fi sifati wudu'ihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu alikuwa anaosha mikono yake mara tatu kama ilivyoelezwa katika udhu wa Mtume alayhi salatu wassalam. Sunna ya nne, almubalagha fi almadmada wal istinshaqi lighairi saim, kusukutua hasa na kupandisha maji hasa. Almubalagha ile kusukutua mpaka ukapitiliza, almubalagha fi almadmada. Si mnaona wengine kabisa wakati wanatawadha ameweka maji anainua kidogo shingo, oh, unatoa mpaka vya kwenye koo. Inafaa, japo baadhi ya watu wanaona kinyaa, lakini ndio mubalagha yenyewe hiyo. Maana mubalagha ukiwa umeinama hivi chini, maji hayaendi popote, yataishia tu hapa, zaidi ya kutupigia tu kelele, na hiyo haijawa mubalagha. Mubalagha ni kuyapandisha zaidi, Na maji kupanda kwake ni kuja karibu na koo kwenye mdomo, na puani kupanda ni kwenda ndani zaidi kwenye tundu ya au tundu za pua. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, tumewahi kuona kwamba katika mambo aliyokuwa anayafanya anapopiga mswaki, alikuwa anasafisha pamoja na ulimi, na anaelezea sahaba ambaye analielezea hili kwamba nimemuona Mtume anapiga mswaki anafanya hivi hivyo hivyo, imekuja katika hadithi, wa huwa yaqulu wasiwaku fi fihi kaannahu yatahawwa, na mswaki uko ndani ya mdomo wake anafanya kama vile anataka kutapika. Ukifanya hivyo kinyaa, inawezekana mbele ya watu ikawa kinyaa, lakini unapokuwa kwako angalau sio lazima ufanye sawa sawa lakini ikitokea pia si aibu. Lakini hii ni ishara kwamba mpaka ulimi ulikuwa unasafishwa. Faqad warada fi sifati wudhuihi sallallahu alayhi wasallam, imekuja katika kuelezea udhu wa Mtume, famadmada wastanthara, Bwana Mtume akasukutua alafu akateremsha maji kutoka puani baada ya kuwapandisha. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallam, na kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam alipomwambia mmoja katika masahaba, wabaligh fil istinshaqi illa an takuna saima, katika kupandisha maji puani pandisha zaidi isipokuwa pale unapokuwa umefunga. Unapokuwa umefunga basi iwe ni wastani tu. Sunna ya tano, adalku, kusugua. Kusugua. Wa takhlilu lihya alkathifati bilma, na kuzipaka kwa vidole kabisa zile ndevu zilizo nyingi kwa maji. Takhlili ni ile kuzichana, Kuzichana lakini kwa vidole. Ndevu nyingi, bilmai, vidole vyenye maji, kwa kutia maji kabisa. Ndio wakati unaosha uso unapita, na wale ambao wana mzuzu wa kutosha. Hata yadkhula almau fi dakhiliha, mpaka maji yaingie ndani huko. Lifi'lihi sallallahu alayhi wasallam, Kwa kufanya hivi Mtume alayhi salatu wassalam. Fa innahu kana idha tawaddaa yadluku dhira'aihi, kwani Mtume alikuwa anapotawadha anasugua mikono yake, anasugua huku, usipanguse, sugua Yusannu. Lakini hata kama utachukua maji tu uwe kama vile unapangusa hivi, kuna kule kuosha ambako hakuna maana ya kusugua, inatosha. Unapochukua maji ukapitisha hapo, unakuwa umeosha. Kusugua ni kitu cha ziada. Lakini unapoweka maji kwenye kiganja alafu ukayakunguta ukaja kupitisha hapo, unakuwa unapangusa. Na kinachopangusa ni kichwa, kinachopanguswa ni kichwa na masikio, viungo vingine vinaoshwa. Kana idha tawaddaa yadluku dhira'aihi, Mtume alikuwa anapotawadha anapangusa mikono yake. Wakadhalika kana yudkhilu almaa tahta hanakihi wa yukhallilu bihi lihiyatahu, na alikuwa anaingiza maji chini ya shingo huku. Hanak Kiswahili wanaita kakaa, nafikiri kakaa. Huku mdomoni kuna hanak, ili pala juu alhanaku la'la, alafu kuna pala chini inaitwa alhanaku alasfal, kakaa, kitu kama hivyo nafikiri kama sijakosea, ambayo inaungana na hii nyama ya huku. Kwa hiyo anapokusudia alhanak anakusudia hii sehemu ya chini huko kabla ya shingo hapa. Hapa. Taban ndevu unatakiwa uzitie maji kwa sababu hii sehemu tumesema ni katika uso. Lakini kuna wale ambao tumejaliwa ndevu hadi kwenye shingo. Hii shingo si katika viungo vya kutawadha. Shingo. Kwa hiyo kama zipo huku huku unaweza kuachana nazo tu, labda utake kuzichafisha katika hali ya kawaida. Sunna ya sita, taqdimu al-yumna ala al-yusra fi al-yadayn war-rijlayn, kutanguliza au kutanguliza kiungo cha kulia kabla ya kiungo cha kushoto. Taban hii ni kwenye miguu na mikono. Lifi'lihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kitendo cha Mtume alayhi salatu wasalam. Fa innahu kana yuhibbu at-tayamuna fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'nihi kulli, kwani Mtume alayhi salatu wasalam kama anavyoeleza Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, alikuwa anapenda kuanza kwa kulia fi tanaulihi, katika uvaaji wake wa viatu, wa tarajulihi, na kuchana kwake nywele, alikuwa anaanza na upande wa kulia, wa fi sha'nihi kullihi wa tuhurihi, na katika kujitahirisha kwake, iwe kutawadha au kuoga janaba, wa fi sha'nihi kullihi, na katika mambo yake yote yale ambayo yana kheri na fadhila, anatanguliza upande wa kulia. Sunna ya saba, tathlithu alghusli fil wajhi wal yadaini wal rijlain, kuosha mara tatu kwenye uso, mikono miwili na miguu miwili. Ni sunna mara tatu. Falwajibu maratan wahida, kwa kuwa lazima ni mara hii moja. Wa yustahabu thalathan, na inapendeza mara tatu. Yani mtu akiosha mara moja, mfano mkono ukawa mkono wote tayari umeshaingia maji, kwenye kutosha inatosha. Lakini akifanya mara tatu yustahabu dhalika. Lifi'lihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kufanya hivyo Mtume alayhi salatu wassalam. Faqad thabata anhu annahu tawaddaa marratan marra wa marratayn marratayn wa thalathan thalath. Imethibiti kuwa Mtume katawadha mara moja moja kwa kuosha kila kiungo mara moja, mara mbili mbili na mara tatu tatu, na zaidi ya hapo inawezekana ikawa ni israfu. Taban mara nyingine tunatawadha tunashindwa kujua hii ni mara moja au mara mbili au mara tatu, hasa tunapotumia mabomba haya. Unaweka tu mkono pale, ili mradi maji yameingia kwenye mkono wote, khalas. Kwa hiyo iwe mara moja inatosha, iwe mara mbili inatosha, iwe mara tatu inatosha. Almuhim mkono uwe umeoshwa wote. Lakini unapotumia maji ya kukinga unaweza ukahesabu kwamba hii moja, hii mbili na hii tatu. Sunna ya nane na ya mwisho, adhikru alwaridu ba'da alwudu'i, kusoma dhikri iliyopokewa inayosuniwa kusomwa baada ya kutawadha. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, ma minkum min ahadin yatawaddau fayusbighu alwudu'a, hakuna yoyote miongoni mwenu atakayetawadha alafu akautawadha vizuri udhu wake, katawadha vizuri.
Isbaghul wudu ni kukamilisha vile viungo ambavyo vinatakiwa vifikiwe na maji na kufika sehemu ambayo inatakiwa ifikiwe na maji. Hii ndio inaitwa isbagh alwudu, yani kutawadha udhu mzuri kwa lugha nyingine. Ma minkum min ahadin yatawadda fayusbighu alwudu'a, ay fayuhsinu alwudu'a, hakuna yoyote atakayetawadha miongoni mwenu akatawadha vizuri. Thumma yaqul, kisha akasema baada ya kumaliza kutawadha, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu illa futihat lahu abwabul jannati thamani yadkhulu min ayyiha shaa. Alhadithu rawahu Muslim, hadithun sahih. Na imekuja kwenye Sunani Tirmidhi ziada juu ya haya maneno ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Ziada hii ni nzuri, ni sahihi, wamesahihisha wanachuoni akiwemo Sheikh Al-Albani alayhi rahmatullahi ta'ala. Atakayesoma dua hii, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin, futihat lahu abwabul jannati thamaniya yadkhulu au yadkhulu min ayyiha sha, atafunguliwa milango 8 ya pepo aingie kwa mlango au utakao. Hii ni fadhila kubwa na haya ni malipo makubwa kwa kuyasema tu haya maneno ambayo ni dhikri baada alwudu. Inasuniwa, bimaana atakayeacha fala ithma alayhi. Hatuwezi kusema kwamba udhu wake si sahihi, lakini atambue kuwa amepoteza hii fadhila. Katika yale yanayofanywa, sijui mtanisaidia hili limekaaje, mimi sijawahi kuliona. Hapa hakuna sharti kwamba lazima uelekee kibla au lazima usimame au ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wengine zaidi ya kidole pia, alafu baada dhalika anaosha tena uso au anapangusa uso. Hapana, unamaliza tu kutawadha, unaingia msikitini unasoma hii dua, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Fadhila, unafunguliwa milango ya pepo yaum al-qiyama, uingie kwa mlango wowote utakao. Tunimaliza almas'ala au albabu alkhamis, mlango wa 5 ambapo ulikuwa unazungumzia udhu, na chini ya mlango tumeona kulikuwa na vipengele vitano. Kipengele cha kwanza, udhu nini na hukumu yake ni ipi? Tumeliona hilo kwamba udhu ni kuosha vile viungo vinne ambavyo mtu anatakiwa avioshe kwa namna iliyoelekezwa na sheria kwa nia ya ibada. Hukumu yake ni wajibu kwa yule ambaye ametokewa na hadathi akataka kufanya ibada ambayo udhu ni sharti. Jambo la pili au masala ya pili, dalili juu ya uwajibu wake. Tumeyaona maneno ya Allah na hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam. Na ni nani ambaye ni wajibu kwake kutawadha? Ni yule aliyekalifishwa na sheria. Wakati gani anatakiwa atawadhe? Wakati ambapo anataka kufanya ibada ambayo ni wajibu kuwa na udhu katika ibada hiyo. Jambo la tatu, tukayataja masharti ya udhu, tukapata masharti 8: Uislamu, akili na tamyiz. Tukaona vile vile nia, maji safi, kuondosha kitu ambacho kinazuia maji kufika kwenye kiungo, kustanji, kujisafisha kabla ya udhu pale inapotokea sababu ya kufanya hivyo, kufuatisha kwenda kwa utaratibu, lakini kadhalika kuosha viungo vyote ambavyo vinatakiwa vioshwe. Nukta ya nne ikawa ni kutaja furudhul wudu, faradhi za udhu ambazo ni sita: kuosha uso kwa ukamilifu wake, kuosha mikono miwili mpaka kwenye fundo mbili, kupangusa kichwa na masikio yake, kuosha miguu miwili mpaka kwenye kongo mbili, utaratibu, kadhalika kufuatisha. Jambo la tano ambalo tumehitimisha nalo wakati tunaozungumzia udhu ni sunna za udhu, na hapa zimetajwa 8. Sina bismillahi, kuswaki, kuosha viganja viwili, kufanya mubalagha katika kutawadha, katika kusukutua na kupandisha maji puani, kusugua, Viungo ambavyo ni vya kuoshwa, kadhalika kuchana ndevu kwa maji kwa kutumia vidole. Katika sunna vile vile kutanguliza kiungo cha kulia kisha cha kushoto katika viungo ambavyo ni viwili viwili, lakini kadhalika katika sunna kuosha viungo vyenye kuoshwa, uso, mikono, miguu mara tatu. Lakini la mwisho tukaona ni kusoma dua iliyothibiti kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam ambayo inasomwa baada ya kumaliza kutawadha. Tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Majlis inayofuata ni masala ya sita, tukiwa tunazungumzia nawaqidhu alwudu, vitenguzi vya udhu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.